Kwa jina anaitwa Bwana Ngoka Simon Kasone, ni afisa michezo halmashauri ya wilaya Ngorongoro ambayo ipo mkoa wa Arusha. Tangu juzi tumefika hapa kwa ajili ya kikao kazi cha 15 cha maafisa michezo na maafisa utamaduni Tanzania ambacho kimefanyika hapa. Tunategemea kumaliza tarehe 26 mwezi wa Aprili. Katika kikao hiki tumejifunza mada mbalimbali ambazo mojawapo ni mada ya miundo ya utumishi wa maafisa michezo na maafisa utamaduni, lakini pia fursa za kiuchumi, lakini pia maendeleo ya michezo kwa ujumla, pamoja na mada kubwa kabisa kuliko zote ambayo ni mada ya maadili. Kimsingi kikao hiki ni kikao ambacho kimetufungua kwa kweli katika uelewa. Kwa mfano fursa za kiuchumi, tumefundishwa namna mbalimbali ambapo tunaweza tukawaandaa watoto wetu wakaiona michezo kama ni fursa kubwa ya kiuchumi, kwa maana kwamba waje wajiajiri baadaye. Lakini maadili, ni kweli kwamba kulingana na habari ya utandawazi, maadili yetu yamekuwa kimomonyoka muda, yani kipindi kimoja baada ya kingine, kila kukicha. Lakini kwa kikao hiki kwa kweli, kwa mada ambazo tumefundishwa, tumepata taaluma nzuri sana ambayo sasa tunaweza kwenda kuizalisha au tunaweza kwenda kuwafundisha jamii juu ya mambo ambayo tumeelekezwa. Ukizungumza habari ya maadili, ni jinsi ambavyo hata mtu anapozungumza, anavyokula, anavyotembea, anavyoishi na watu na vingine vingi. Lakini pia tulikuwa tumesahau au tulikuwa hatujapata ufumbuzi au hatujapata uelewa wa kutosha juu ya miundo ya maafisa michezo na maafisa utamaduni, miundo ya utumishi. Tumeelekezwa kitu ambacho tutakwenda kuwaelekeza wenzetu na kuweza kuandaa miundo hiyo kwa ajili ya maendeleo ya watu wa michezo. Tumefurahi kwa kweli, na nafikiri sasa kikao hiki kinaweza kawa kuleta mwamko wa maendeleo ya michezo na utamaduni katika maeneo yetu kwa ujumla.